Kwa jina mimi naitwa Masunga Nzenga Rumisha.
Masunga. Masunga Lumisha.
Tangia nizaliwe sijawahi kwenda kanisa lolote au dhehebu lolote. Ndio leo mara ya kwanza sasa.
Mungu wa ajabu, umeona? Alinitafuta mwenyewe akaja ofisini akanambia, mimi nikashangaa. Akasema ibada inaanza saa ngapi? Nikamwambia saa 2:30. Jana akanitumia message, nikamwambia saa 2:30. Kweli amefika. Na ana duka kubwa tu, lakini hajawahi kukanyaga. Bwana amemsemesha. Sasa pesa zote alizokuwa anakusanyaga alikuwa anapeleka wapi? Sana sana ni kuibiwa, kudhulumiwa tu. Ndio shida yenyewe hapa. Lakini msaada ataupata hapa hapa, kaja atapata hapa hapa. Majibu yake ya kuibiwa, kudhulumiwa yataishia hapa. Iko siri kwa Bwana. Unataka uwasalimie tena? Wasalimie sasa. Ongea Kisukuma.
Kwa kweli mimi kwanza ni faraja kubwa. Sijawahi kuongea kwenye umati kama wa watu wengi hivi.
Alikuwa anaongea na wateja mmoja wawili, sasa leo kakaa mbele za watu. Tayari Mungu amekupandisha.
Yaani nazoea tu kwa mtu mmoja mmoja wawili. Leo hii naongea watu wananitazama wengi. Naona hii ni kama nguvu ya Mungu. Hata uwezo wa kuongea mimi nilikuwa sina, unasimama. Kwanza nilikuwa naogopa sana. Ukiambiwa simama mbele. Ila leo nimepata ujasiri naongea bila kigugumizi chochote.
Amina. Tukipata Wasukuma kama hawa tayari Kahama imepona.
Kwa kweli mimi nashukuru sana Mungu kwa kunileta kwenye madhabahu hii.
Safi kabisa.
Nilikuwa sijui ndo nimeanza sasa.
Bwana akukamate kabisa. Ukae akusimike humu humu.
Na mimi nilivyokuja, yani sitoki.
Atoki. Leo kafunga duka, leo kafunga duka. Leo kafunga duka. Leo kafunga biashara kwa mara ya kwanza. Umemwona anafungaga wakati wa misiba. Leo kafunga kwa ajili ya ibada kwa mara ya kwanza. Mungu akubariki sana mwanangu.
Najua wengi, kuna baadhi labda humu wapo wanaonifahamu ila wengi hawanijui. Kwa jina pale maarufu ninalojulikana naitwa Ntuzu. Ila jina langu kamili ni Masunga. Leo kwanza watu watakuwa wanashangaa na huyu naye amekuja humu. Nashukuru sana.
Amina. Wabeja sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kumshukuru Mungu. Siku ya Jumanne jicho liliamka linauma sana, limevimba. Siku ya Jumatano likaamka kama linaweka nyama na wekundu. Siku ya Alhamisi nikasogea kwa baba, akaniwekea mkono akaniombea, ila akaniambia uende kule kwenye gari. Sikumsikia. Nilipofika usiku nikaona kama nyama inataka kudondoka chini ya jicho. Ijumaa nikaja tena, baba akaniambia nilikuambia uende kwenye gari nije nikuwekee na dawa. Basi Ijumaa nikamsubiri pale alivyoniombea akaniwekea dawa. Kwa kweli madhabahu ya hapa namshukuru Mungu, jicho limepona, ile nyama hakuna tena na wala wekundu hakuna. Kitu kingine namshukuru Mungu, sikutegemea kama mwanangu wa kiume angekuja kutoka yani yeye ni wa pili kutoka wa mwisho, na vitoto vyake vitatu, huku akilia. Yaani alilia kwa uchungu, akasema mama, kule nyumbani tuna shida, matendo yanayotendeka kule. Nikamwambia mwanangu, hamtakufa. Mimi nimesimama hapa kwenye madhabahu, mimi kama mimi kuomba mpaka watoto wangu. Baba, maombezi ya kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho amefunga, hapata kufa mtoto wala mjukuu wala kitukuu.
Yule mvulana alilia sana, akasema mama, mara nalala unashtukia maji yamedondoka kwenye sikio, mvua hakuna. Mara mtoto huyu mdogo namwangalia asubuhi, damu namtolea kwenye sikio. Nikamwambia hataumia wala hakuna atakaye kufa. Mimi nimesimama mimi kama mimi, wanangu nawaomba na nyinyi uzeni mji mnifate huku niliko, muhamie kwenye madhabahu ninayoabudu mimi, mtoke kwenye Uislamu, sihitaji muendelee kwenye dhehebu hilo. Lakini tayari na imani hata wale wanangu wakubwa watanifuata, maana sikutegemea yule mwanangu kama angekuja akalala siku tatu. Sasa nikamwambia tupite kanisani wakuwekee mkono, akawa analia machozi, lakini mimi nikawawekea mkono wale watoto na huyu bubu wangu akawashika wakakubali. Basi sasa nilipompitisha hapa tukamkuta mama huyu Shemasi pale nje, nikamwambia naomba wawekee mkono watoto wangu wanasafiri hii jioni. Aliwawekea mkono pale nje na wakakubali wajukuu na yule mtoto. Nikajua hapa ni tayari na yeye atasogea tu.
Kwisha habari.
Kanisa, naomba mniombee mji wangu uzikane, nihamishe familia. Baba, ninashukuru, sikutegemea. Nilikuwaga siwezi kula nikashiba nyumbani kwangu, mara chakula kinanyenyuliwa usiku, asubuhi kinarudishwa hukioni, tunakula hatushibi. Toka kufa mme wangu ilikuwa ni shida, lakini hapa sasa hivi kwanza sikutegemea wanangu siku tatu kama ningeweza kulisha ile familia. Walifika ndani unga hamna, lakini waliweza kula ndani ya siku tatu mpaka wakaondoka, na nikapata na nauli ya kumpa kijana arudi. Baba, ninasema asante.
Amina mama. Mungu akubariki sana.
Shalom, shalom wana wa Mungu.
Amina.
Amina. Baba, ninakushukuru sana baba.
Nini?
Kwa matendo makuu unayoyatenda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Sara Kelementi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa madhabahu ya ukombozi na urejesho. Ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye mamlaka. Majina mazuri yote ni ya kwake. Ninamshukuru kwa sababu ametenda mambo makuu sana pasipo kujua mimi wala pasipo kutumia nguvu nyingi, ila ninamuona Mungu kwa kila siku, ninamuona Mungu kwa kila saa. Ilikuwa mwezi, kama sikosei, mwezi wa 12, mwanangu alikuwa na tatizo la kukojoa kitandani. Alikuwa na miaka 16 akiwa anakojoa kitandani, lakini nilikuja hapa kwa baba. Baba akamuombea, nilimleta akiwa akitoka kule kijijini akaja hapa, nikamleta kwa baba akaombewa. Alipoombewa akaondoka mwezi wa kwanza. Mwanangu mpaka leo hajawahi kukojoa kitandani wala hajawahi kutengwa tena kwamba alale peke yake kwa sababu anakojoaga. Hakukojoa tena kitandani mpaka wa leo, mwanangu ni mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Cha pili tena ninamshukuru Mungu aliyetenda wa madhabahu ya ukombozi na urejesho. Amenitendea jambo jipya ambalo sikutegemea kwa akili yangu wala kwa mawazo yangu, nilikuwa naona kama ni zito, lakini kwa wimbo huu wa leo kwamba sijui ufanyalo, sijui utendalo, ila ninachojua wewe unakamilisha kwa sababu umeanzisha. Wana wa Mungu, amini tu, usiwe na mashaka. Angalia wale wakoma walijitoa kwamba hata tukafe ili tupate chakula, na wewe jitoe hivyo hivyo. Watakusema kwamba umeingia madhabahu ya ukombozi na urejesho, madhabahu hiyo ina nguvu nyingine. Jitoe hivyo hivyo kwamba hata nikafe sawa tu. Mimi nilijitoa. Ninamshukuru Mungu. Ilikuwa ni siku ya jana, sijawahi kupata furaha kama niliyoipata jana. Baba yangu mzazi akakanyaga kwenye hema yangu. Baba yangu mzazi alikuwa hana wazo la kukanyaga kwangu. Kuna siku moja alikujaga akakomea hapa mjini, akasema mimi siji huko. Yaani nimeshaandaa kila kitu, nimeshapiga. Wakati anatoka kula tukawa tunaongea naye, akasema kwamba mimi nakuja. Tukaandaa kila kitu, tukapika chakula kikaiva. Baba wakati ule mimi chakula nimeshaivisha, nimeshaleta kila kitu kwamba baba anakuja, naenda kumpokea. Amefika stendi ananiambia hivi, mimi naendelea kwenda nyumbani, siji tena huko, nisamehe tu, mimi naenda. Nikalia kabisa, nikasema kweli baba, nimeshaandaa kila kitu, mkulima wako ameshaacha vyote, akasubiri kwamba ana mgeni. Unafika kabisa hapo naacha. Akasema haiwezekani. Nikasema sawa.
Akasema, mwanangu usijisikie vibaya, lakini mimi kuna mtu ambaye niko naye amenizuia nisije. Nikasema sawa tu. Akaondoka kweli, hatukuonana wala kwangu hakukanyaga. Lakini siku ya jana baba alitamka, kuna siku ile ni siku nimemleta mtoto, akatamka kwamba ataokoka. Siku ya jana baba ameokoka, amelikiri jina la Bwana Yesu kwa sababu yuko kwangu, ninampikia chakula mimi. Usiku nikasema sasa kesho sijajua ibada kesho, na mimi nishasema ibada la Jumapili. Jamani, Mungu ni wa ajabu. Mwache Mungu aitwe Mungu. Yaani usimlinganize na akili zako wala matatizo ulionayo, usimlinganishe Mungu. Mungu anaweza kufanya jambo usilolijua wala usiloliweza wewe, akalifanya mpaka wewe ukabaki unashangaa.
Amen.
Jamani, mimi usiku ule nikasema kwamba Mungu, mimi sijui kufanya chochote, lakini ninajua wewe unaweza kufanya jambo ukasababisha mimi nikaenda ibada. Nimelala, lakini kama unavyojua akili nyingine inakuja inakwambia kwamba sasa utaendaje, sasa itakuwaje? Yale maswali yakawa yananijia, lakini mimi nikasema kwamba mimi ninachojua kama amemtoa kule kumleta hapa kwenda kanisani haiwezekani, sawa, lakini ninachojua kwamba Mungu aliyeanzisha atakamilisha, atanipa mlango wa kutokea. Nimeamka asubuhi tukaandaa, nimemaliza. Kabla sijamaliza baba akawa ameniita akasema na mimi, akaniambia sasa mwanangu, nataka niende kwa kaka yako halafu baadaye nitarudi. Nikasema haleluya.